Letu la siku ya leo linasema mimi ni nuru ya ulimwengu. Katika maandiko tunajua ulimwengu wa roho una sehemu mbili, kuna ulimwengu wa nuru na ulimwengu wa giza. Na tunaposema wewe ni nuru ya ulimwengu, ina maana kuna tofauti, yaani ina maana kuna kinyume cha kuwa wewe ni nuru ya ulimwengu, yupo ambaye ni giza la ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa wakati tunaendelea na somo, utakaa na kujitafakari, hivi mimi ni nuru ya ulimwengu au ni giza la ulimwengu? Haleluya. Thimu yetu ya mwaka huu inasema nafasi yako uzima wako. Unapoitambua nafasi yako, kuna mambo mengi sana ambayo utawaangazia wengine. Unapoitambua nafasi yako ambayo Mungu amekuweka wewe, obvious unaitambua nafasi na unaitendea haki nafasi yako, wewe ni nuru ya ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna watu ambao wanajua nafasi zao kabisa na wameshaanza kuzifanyia kazi nafasi zao. Hawa wana uwezo wa kuleta matokeo kwenye ufalme wa Mungu, na hawa tunaweza kuwaita ni nuru ya ulimwengu. Lakini kuna watu ambao wanazitambua nafasi zao, lakini hawajaanza kuzifanya nafasi zao. Bado kuna mambo mengine yanawapeleka au kuna mambo mengine yanawaendesha. Ina maana kuna mwanga mdogo sana ambao uko pamoja nao, bado hawajawa nuru ya ulimwengu ambayo Mungu anataka wao. Lakini kuna wale ambao hawajui kabisa nafasi zao, hawa ndio tunawaita giza la ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nisamehe, lakini ndio ukweli ndio huo. Haleluya. Hautambui nafasi yako, unapeleka matokeo yako wapi? Ina maana kwenye ufalme wa Mungu hamna impact yoyote unayotoa, hamna result zozote ambazo Mungu anafaidika na wewe. Unafaidisha nini sasa? Ina maana wewe ni giza la ulimwengu, sio nuru ya ulimwengu. Na siku ya leo, kabla hujaondoka mahali hapa, tunataka kuliondoa hilo giza ili iwe nuru ya ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukifunua Mathayo sura ya 5 mstari wa 14 mpaka wa 16, unasema ninyi ni nuru ya ulimwengu. Mji hauwezi kusitirika ukiwa juu ya mlima, wala watu hawawashi taa na kuiweka chini ya pishi, bali juu ya kiango, nayo yawaangaza wote waliomo nyumbani. Ninyi ni nuru ya ulimwengu. Mji hauwezi kusitirika ukiwa juu ya mlima, wala watu hawawashi taa na kuiweka chini ya pishi, bali juu ya kiango, nayo yawangaza wote waliomo nyumbani. Anaposema ninyi ni nuru ya ulimwengu, ina maana anamaanisha sisi, anataka tuwe nuru ya ulimwengu. Sisi ni nuru ya ulimwengu. Lakini ndio kama hujasimama kwenye nafasi yako, wewe sio nuru ya ulimwengu. Anasema mji hauwezi kusitirika ukiwa juu ya mlima. Anaposema mji hauwezi kusitirika, anamaanisha mji hauwezi kujificha ukiwa juu ya mlima. Unapokuwa nuru haufichiki. Haleluya. Unaonekana katikati ya giza, nuru inaonekana. Ndio maana anasema mji hauwezi kusitirika, mji hauwezi kujificha ukiwa juu ya mlima. Unaona kama mnara ule pale uko juu, na hapo sio juu ya mlima, lakini hapo unaonekana uko juu. Ina maana kile ambacho kiko juu kinaonekana, hakijifichi. Hii ndio nuru inayozungumzwa ya kwamba unapokuwa nuru haufichiki, utajulikana tu, utaonekana kwa sababu matokeo yatakuwepo. Anasema wala watu hawawashi taa na kuiweka chini ya pishi, bali juu ya kiango, nayo yawangaza wote waliomo nyumbani. Wala watu hawawashi taa na kuiweka chini ya pishi. Ina maana hauwezi ukawasha taa yako ukaiweka chini ya kitanda au ukaiweka chini sehemu ambayo imejificha, hiyo taa haiwezi kuangaza. Taa inapowaka inakuwa iko juu, ambayo itaweza kuangaza nyumbani mwako. Anaposema nyumbani mwako, anamaanisha ni wapi? Ni sehemu ambayo amekuweka, nafasi ambayo amekupa. Iwe ni kazini, iwe ni hospitalini, iwe ni wapi, iwe ni kwenye biashara, as long as ni position yako ambayo Mungu amekuweka, unapaswa kuangaza. Kokaa unajitafakari, hivi mimi je, naangaza kweli ndani ya nyumba yangu? Hawa watu wa nyumbani mwangu wanapata nuru kupitia mimi? Kama Mungu anatambua kuwa mimi ni nuru ya ulimwengu.
Je, kweli mimi ni nuru ya ulimwengu? Ninaangaza kweli kwenye hii nafasi ambayo Mungu ameniweka? Ndio maana nikakwambia kama hauangazi, ina maana wewe ni giza la ulimwengu. Giza kwenye nafasi ambayo Mungu amekuweka. Kwa sababu kama kwenye nafasi Mungu amekuweka haupo, it's obvious ni giza. Yesu asifiwe sana. Kulihitajika mtu awepo mahali hapa ili kundi hili lote, eneo hili liweze kupata matokeo kupitia mtu yule ambaye amewekwa kwenye nafasi hii. Lakini huyu mtu anapokuwa hayupo, ina maana hili kundi halina anayeweza kuliangaza. Haliwezi kuleta, hawa watu hawawezi kupokea matokeo. Ina maana yule anayetakiwa kuwa hapa hayupo, kwa hawa hawana matokeo wanayoyapata, tayari ni giza. Yesu asifiwe. Kwa kama tunavyoendelea kuangalia maandiko haya, kaa na ujitafakari, na tunatamani uwe na uchungu ndani yako. Kula chakula, kula, kunywa, kuvaa haimaanishi wewe ni nuru hata kama una pesa. Unaweza ukawa na pesa, unaweza ukawa na kila kitu, lakini wewe sio nuru, ni giza ya ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa usije ukasema mimi kwa sababu nina pesa, kwa sababu nina gari, nina mali, nina nini, mimi ni nuru ya ulimwengu. Mimi kwa sababu ni motivation speaker, ninaweza kuwachachambulia watu, kuwatia watu moyo wakaeleweka, lakini kama hauko kwenye nafasi, wewe sio nuru ya ulimwengu, kwa sababu bado unadaiwa kwenye nafasi yako pale. Kuna watu ambao wana lose kwa sababu wewe haupo kwenye hiyo nafasi, kuna giza pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kuna watu ambao ndani yao wanafikiri nikishaokoka mimi tayari nimesha kuwa na nuru. Haleluya. Ni kweli ukiokoka Kristo anaingia ndani yako, lakini unauendelezaje wokovu wako na unaishije kwenye nafasi yako? Kuokoka tu pasipo kusimama kwenye nafasi yake sio faida kwenye ufalme, hakuleti faida. Bwana Yesu asifiwe sana. Na unaweza ukashangaa mwisho wa siku unapotea au unatoka kabisa kwenye mpango. Wokovu wako unakuwa hauna thamani, wokovu wako unakuwa kama hauna maana. Na ndio maana kuna watu wengi wanalia, wanakosa tumaini, wanashindwa, halioni tumaini la Mungu, haoni chochote kile, kwa sababu hayuko kwenye nafasi. Mungu anakutaka hapo ili mkae mwasiliane vizuri. Anakutaka kwenye nafasi ili ukae wasiliane naye vizuri. Anataka umulikie wale watu, uangazie wale watu, lile kusudi lako liangaze, ili watu waweze kupokea nuru kutoka kwako, lakini haupo. Kwa hiyo hamna faida ambayo unampa Mungu. Zaidi ni wewe tu umejiweka salama kwamba ninataka nikae salama, sitaki kufa na hasara, yaani sitaki kufa nikaenda motoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakorintho wa pili sura ya 4 mstari wa 3, wa 4 na wa 6. Wakorintho wa pili sura ya 4 mstari wa 3, wa 4 na wa 6 unasema, lakini ikiwa injili yetu imestirika, imestirika kwa hao wanaopotea, ambao ndani yao Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao wasioamini, isiwazukie nuru ya injili ya utukufu wake Kristo aliye sura yake Mungu. Mstari wa 6 unasema, kwa kuwa Mungu aliyesema nuru itang'aa toka gizani, ndiye aliyeng'aa mioyoni mwetu, atupe nuru ya elimu ya utukufu wa Mungu katika uso wa Yesu Kristo. Lakini ikiwa injili yetu imestirika, nimekwambia ile imestirika ina maana imefichwa. Lakini ikiwa injili yetu imefichwa, mstari wa 3, imefichwa kwa hao wanaopotea. Wanaopotea ni wakina nani? Ni wale walio gizani. Imefichwa kwa wale walio gizani, sio wale ambao wako kwenye nuru. Ina maana huyu mtu hawezi kuelewa injili linaposema, yaani hawezi kuelewa neno la Mungu linapozungumzwa, kwa sababu yuko gizani, hana nuru. Anasema kwenye mstari wa 4, anasema ambao ndani yao Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao wasioamini. Ambao ndani yao Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao wasioamini, isiwazukie nuru ya injili ya utukufu wake Kristo aliye sura yake Mungu. Kwa hiyo ina maana watu hao ambao wako gizani, na mimi nakwambia kama hauko kwenye nafasi, Uko gizani, na ndio maana inakuwa ngumu kwako kuvuka. Anasema ambao ndani yao Mungu wa dunia hii, ina maana shetani amepofusha fikra zako usiweze kuamini wala isikuzukie nuru ya Injili, ambayo hii nuru ya Injili ndio inayoleta uponyaji, inayokutoa kwenye ugiza na kukuleta kwenye nuru. Lakini hauna chochote unachoelewa kwa sababu umekataa kumkubali Kristo, umekataa kuwa na Yesu, umekubali kuwa gizani. Anasema kwa kuwa Mungu aliyesema nuru itang'aa toka gizani, mstari wa 6, ndiye aliyeng'aa mioyoni mwetu atupe nuru ya elimu ya utukufu wa Mungu katika uso wa Yesu Kristo. Ina maana ili upate nuru, jambo la kwanza ni lazima umpokee Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Hiyo ni hatua ya kwanza ya kupokea nuru. Na ili hii nuru iweze kuangaza, ni lazima umaintain mahusiano yako na huyu Kristo Yesu. Umaintain mahusiano yako wewe na Mungu. Usiishie tu kumpokea, bali uhakikishe mahusiano yako na Mungu yanazidi kukua kila wakati. Ina maana ni lazima wewe na Roho Mtakatifu muwe na ukaribu. Wewe na Roho Mtakatifu mfanye kazi. Yaani hakikisha unasumbua Roho wa Bwana. Ninatamani kuijua nafasi yangu. Roho Mtakatifu anafanya kazi kwa wale wanaompa nafasi. Kama haumpi nafasi Roho Mtakatifu hawezi kufanya kazi na wewe. Kwa hiyo umeokoka lakini haumpi nafasi Roho Mtakatifu, ina maana hana namna utaweza kufanya kazi na Mungu. Hauwezi kufanya kazi na Mungu. Unapookoka ni lazima umpe nafasi Roho Mtakatifu ili muweze kufanya kazi pamoja na yeye atakaye kuongoza sehemu sahihi ya wewe kwenda kuangaza. Sasa toka umeokoka, wewe na Roho Mtakatifu mahusiano yenu yakoje? Kwa sababu kuna watu ambao Roho Mtakatifu wao wamemweka kando. Ile tu wamesema tumempokea Yesu, tunajua tayari tuna amani, tuko salama ndani ya Kristo Yesu. Lakini hawafanyi kazi na Mungu kwa sababu hawampi nafasi Roho Mtakatifu kwenye maisha yao. Na ndio maana inakuwa ngumu kwao kutambua nafasi zao, inakuwa ngumu kwao kuyaishi makusudi yao. Na unapompa Roho Mtakatifu nafasi kwa uchache, ndipo anafanya kazi na wewe kwa uchache. Unapompa nafasi Roho Mtakatifu kwa upana au kwa wingi, anafanya kazi na wewe kwa upana na kwa wingi. Kama ambavyo unamtafuta Mungu, unapoweka juhudi ya kumtafuta Mungu, Mungu anazidi kujifunua zaidi. Unapoendelea kumtafuta anajifunua zaidi, unapozidi anajifunua zaidi. Ndivyo ilivyo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani kama wewe spidi yako ni ile pumzi ya kukimbia. Si unajuaga wale wanaokimbiaga nani? Asubuhi mnafanyaga mazoezi, si ndio? Si unaonaga kuna wanaokimbia tutafika, si ndio? Tutafika. Ni kweli unaweza ukafika. Lakini kuna wale ambao spidi yao inakuwa ya kasi, si ndio? Na kuna wale ambao wanachota kweli wanakimbia. Haleluya. Hapa kuna utofauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Kadri unavyozidi kuchimba kutafuta mahusiano yako na Mungu, Mungu ndivyo anavyozidi kujifunua kwako. Encounter na Mungu, manifestation of Holy Spirit haiji kwa mtu ambaye hana ufahamu juu ya mambo ya Mungu. Manifestation of Holy Spirit inakuja kwa mtu ambaye anayatafuta maarifa, anayachimba maarifa. Imani huja kwa kusikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Pale unapozidi kusikia ndivyo ambavyo Mungu anazidi kujifunua kwako. Unapolisoma neno la Mungu, unapoliishi neno la Mungu, ndivyo ambavyo Mungu anazidi kujifunua kwako. Kama haulisomi neno la Mungu, don't expect Mungu atajifunua kwako. Yaani kama wewe ni wa kwenda kanisani Jumapili, Mungu anajifunua kwako kwa kwenda kanisani siku ya Jumapili. Na inaweza ikawa ngumu kabisa kumexperience kwenye maisha yako. Itakuwa ngumu kabisa kwa sababu Jumatatu mpaka Jumamosi hapa kuna makorokoro mengi umefanya ambayo yanaweza kukuzuia siku ya Jumapili usimpate Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo lazima utambue kwamba Mungu hataki umpe nafasi kwa uchache. Anataka umpe nafasi kwa ukubwa. Kila siku lazima muwe na mawasiliano na yeye, kwa maombi, kwa kusemezana na zaburi na tenzi na nyimbo, kwa kulisoma neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivyo ndivyo ambavyo tunakuwa watu wa Mungu. Hauwezi ukasema ninakuwa kiroho au Ninaona napata encounter au ninapata manifestation na Mungu wakati hauna mahusiano na Mungu, haiwezekani. Bwana Yesu asifiwe sana. Utaishi gizani, hautakuwa nuru ambayo inatakiwa kuangaza kwenye ulimwengu. Ili uwe nuru ni lazima ujikane kweli kweli. Unajua, mimi huwa napendaga kuwawekaga watu wazi, kwa sababu toka nimemjua Mungu huwa nasema watumishi wa Mungu natakiwa mwe mnawaambia watu wa Mungu kweli, ili wasio wanaenda kwa kubabia babia. Yaani anatakiwa ajue kabisa kwamba kwenye mambo ya Mungu sio kwepesi. Haleluya. Yaani kama umeamua kumtafuta Mungu sio jambo jepesi jepesi. Kama umeamua kukaa na Mungu, Mungu anataka uwe serious na yeye. Mungu hataki ufanye mzaha na yeye. Kama ambavyo ungekuwa darasani unaitafuta namba moja au unatafuta ile A, ndivyo Mungu anavyotaka uwe na mahusiano na yeye. Ni lazima uhangaike, ni lazima ujikane, yaani utoke kwenye maisha ya ile ya furaha, yale maisha ambayo ulikuwa umeyazoea ya kujivinjari jivinjari, kutoka kwenye maisha ya comfort. Mambo ya Mungu ni lazima utoke kwenye maisha yale ya kawaida, maisha yale ambayo ulikuwa umeyazoea. Huwa nawaambia sasa hivi sisi kuna namna ambayo ungetamani saa nyingine kwenda sehemu fulani, unatamani uende eneo fulani, lakini haiwezekani kwa sababu umeamua kumtafuta Yesu, umeamua kukaa kwa Bwana, na unajua kabisa ninaposhindwa kukaa na Bwana tayari kuna vitu vitaruhusu, kuna mambo yatashuka na sitakuwa nuru kwenye ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe nikwambie, unafikiri kuomba masaa na masaa ni kitu chepesi? Unafikiri jambo jepesi? Kama ingekuwa ni vitu vinashuka tu, tungekuwa tunaomba. Wewe si unamwambia tu Mungu muda baba gari inakaribia kuisha hivi. Angalia angalia huko kwenye maana. Inakaje kaje tuwekee hapa. Ingekuwa rahisi. Haleluya. Lakini sio jambo jepesi. Kuna muda unachoka lakini unahitajika kuomba. Hiyo ndio hali ambayo sio ya kawaida, ambayo sasa tunakwambia mambo ya Mungu sio mepesi. Yaani kuna muda umechoka lakini unahitajika kuomba, ni lazima uombe. Usipoomba kuna vitu vinaharibika. Bwana Yesu asifiwe sana. Usipoomba tayari wewe unakuwa giza, sio nuru tena. Wewe unafikiri kuna watu wanapenda kusoma? Shule si unajua mmesoma hapo, umesoma mpaka ukimaliza ile form 4 unasema ngoja sasa hizi nitulie kwanza. Tumesoma kwa kweli, hebu ngoja kwanza vitabu vikae pembeni. Unaendelea sekondari form 5 form 6. Chuo ukimaliza vitabu hebu weka kaa. Unafika kwenye ofisi unakutana na makarabasha tena huko. Mara kuandika sijui kompyuta pa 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 pa. Mara unaambiwa sijui kuna assignment unatakiwa ufanye, sijui nini nini, report unatakiwa ujaze. Sio jambo jepesi. Mungu anataka usome Biblia kila siku, alafu unafikiri ni rahisi kusoma Biblia kila siku. Sio jambo jepesi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ingekuwa ni vitu vinatokea tu kwenye maisha yetu kwamba unaishi, tunakula, tunavaa, tukifa tunaenda mbinguni, ungesoma Biblia ya kazi gani sasa? Labda kama ni msongo unapenda kusoma soma vitu. Kuna watu ambao ni yaani muda wote unamkuta na kanovo nini, ameenda kwa beach novo, siku amepiga picha kanovo, labda kama ni hivyo. Lakini kwa hali ya kawaida tu, si ulale tu, si bora kwa usingizi. Lakini ni tulazimu kwa sababu tunamtaka Bwana, na Bwana anasema hatuwezi kumpata mpaka neno lake. Kwa hiyo sio mambo mepesi, ni lazima uamue tu kutoka kwenye maisha fulani ili uweze kumpata huyu Mungu, uweze kuishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili uweze kuwa nuru, ni lazima uamue kuondokana na maisha fulani, uamue tu kwamba Mungu, mimi nimeamua kuja kwako. Najua kusoma neno sio jambo jepesi, lakini I have to do it. Nisaidie, nipe nguvu, hiki kiwe chakula changu. Yesu alisema chakula changu ni kuyafanya mapenzi ya Baba yangu, na mimi ndio chakula changu ndio hichi. Ninataka kuishi kusudi lako, niyatimize mapenzi yako, nisaidie. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi naambia kuwa nuru ya ulimwengu sio jambo jepesi. Kumulika kwa watu.
It's not easy. Ni lazima ukatae baadhi ya maisha, uondokane na baadhi ya maisha, uamue kumfuata Yesu. Leo bado kuna watumishi wa Mungu wanasimama, lakini bado wamekamatwa na vitu. Unaona kabisa huyu bado kuna kaudunia, dunia kanampeleka. Haleluya. Yaani ni lazima uingie, ingia ndani, ingia ndani. Kwa hiyo Yesu aliondoka akawaambia wanafunzi wake kuna vitu vingi hajasema kwa sababu hawakuweza kustahimili kwa wakati ule, mpaka Roho wa Bwana atakapokuja awaambie. Sasa wewe umeshavijua hivyo vitu ni vitu gani? Kuvijua hivyo vitu ni mpaka udig in, upate siri za Mungu. Yapo mengi ambayo hayajaandikwa kwenye Biblia ambayo tunapaswa kuyajua, mtu wa Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Amesema tutafanya mambo makubwa na zaidi kuliko hata yale aliyoyafanya. Umeshafanya mangapi? Haleluya. Na ili uweze kuyafanya, hicho ndio nuru ya ulimwengu. Haleluya. Hapo ndio sasa unaelekea kwenye nuru ya ulimwengu. Kwa hiyo lazima uamue kuondokana na maisha fulani ili uweze kukaa na Yesu karibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa huwa ndio panakuwa pazito, panakuwa pagumu. Mpaka leo tunakaa na watu ambao bado sio nuru ya ulimwengu, ni giza, kwa sababu wanafanya mzaha. Mimi ndio maana wanaambia hata waimbaji, naambia wewe, Mungu anataka wewe nuru ya ulimwengu. Hebu muonyeshe Mungu ya kuwa wewe ni nuru ya ulimwengu, hata kufanya mzaha. Usimtanie Mungu. Mungu anataka watu serious. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu wakisikia mafundisho kama haya, hawa nao wana complicate maisha hao. Yaani kwa Mungu ndio pagumu kiasi hiko. Mimi nimekwambia, ninakwambia ukweli. I love maisha na napenda maisha. Ningeweza, napenda usingizi, napenda kulala. Napenda. Tunasafiri, tunazunguka mikoa na mikoa. Kuna muda mwingine unachoka na muda unatamani, yani mikoa mingine unaenda mizito mpaka vichwa vinakuuma. Bwana Yesu asifiwe sana. Si ungeweza kulala tu kukaa tena. Tufanye wakati mwingine, sio lazima hata hivyo, sio lazima. Tayari mimi nuru, tayari mimi nuru. Mbingu sitaifikia. Kwani tatizo nini? Kama ingekuwa ni swala la kuzitii amri za Mungu, sinazitii tu amri za Mungu. Haleluya. Lakini mimi nakwambia ni lazima uwork hard kwenye ufalme. Ni lazima uwe na bidii kwenye ufalme. Wala sikudanganya. Yaani vitu haviji kirahisi rahisi. Kama ambavyo unahangaika kwenye mambo mengine kupata vitu, unahangaika, unaweza kuamka saa 11 tena Dar es Salaam huku mnaamka hadi saa 10, unawahi kazini. Kazi yenyewe unaweza kuwa unalipwa tu shilingi ngapi, lakini jasho linakutoka, umekaa kwenye daladala saa 10 za asubuhi tayari umeshakuwa na jasho, bado jua halijawaka, akili imeshachanganyikiwa. Alafu ukiwa kwa Mungu unasema una complicate maisha. Mtafute Mungu mpaka upate jasho. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusiende kwa ulele mama, tusimtanie Mungu. Yaani lazima ifike point tujue huyu Mungu tunayemtafuta ni Mungu wa namna gani, anastahili vitu gani. Haleluya. Ili tuwe nuru, tuna qualify kweli kwa nuru. Je, sisi kweli ni nuru ya ulimwengu? Kama tunashindwa kustahimili yale ambayo Mungu anataka tuyafanye, tunawezaje kuwa nuru ya ulimwengu? Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nataka nikwambie tu kwamba kuna watu leo hii wanaishi, lakini ndani yao masikio haya yamepigwa upofu, yamepigwa giza, yamefungwa, hawawezi kusikia chochote. Hawa watu wako gizani na wala hawawezi kuwa nuru mpaka kuhakikisha hivi vitu vinafunguliwa. Kuna watu ambao macho yao yamepigwa upofu, hawawezi kuona wala kuelewa chochote. Na ukiingia kwenye mtandao utawakuta wengi tu. Yeye ukiona unaposti habari za Mungu, hawa nao wameshajiona kama kina Petro. Yaani utafikiri Yakobo, Yohana na Petro waliokuwa karibu na Yesu, kumbe hamna hata lolote. Tunakutana nao hivi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu kipostiwe kitu cha ajabu ajabu, huwa naambia, unajua kuna vitu vingine unavitafuta wewe mwenyewe kwenye mitandao. Unapoingia Instagram kule, unasema mimi na follow watumishi wa Mungu tu. Lakini ukishaingia pale kuna sehemu ya search au kuna vitu ukifungua tu Instagram unaweza kuona na picha inakuja inacheza cheza pa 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 pa. Haleluya. Umefollow watumishi, lakini wewe kutana nayo ile hapa. Sasa hayo mambo wale watu wa gizani ndio wanaopenda. Yaani hapo atafurahi, ataenjoy.
Maisha yani yanaona haya, huyu mzuri kaumbika. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukutane na suti ya mtumishi wa Mungu utaruka kama nini? Gauni refu kama ya mtumishi Kole hapa. Haleluya. Lakini ukutane na cheza cheza, TikTok. Hapa hapa. Nuru ya ulimwengu sio rahisi. Na ukae ukijua kabisa Mungu amevileta hivi vitu kwa ajili ya kwake, lakini shetani anavuruga watu kuwaweka gizani. Nakwambia kuna watu ambao macho yao yamepigwa upofu, yamekuwa giza, wasiweze kuiona nuru. Wenyewe kazi yao ni kuangalia vitu vya ajabu ajabu, mambo ya ajabu ajabu, na hayo ndio yameshakuwa kama chakula chao, kwa sababu wanaridhika nayo, wanafurahia kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninakwambia kabisa, yanakutia giza. Ezekiel sura ya 12 mstari wa 2 unasema, mwanadamu, wewe unakaa kati ya nyumba iliyo hasi, watu ambao wana macho ya kuona ila hawaoni, wana masikio ya kusikia ila hawasikii, kwa maana ni nyumba iliyo hasi. Mwanadamu, wewe unakaa kati ya nyumba iliyo hasi, watu ambao wana macho ya kuona ila hawaoni, wana masikio ya kusikia ila hawasikii, kwa maana ni nyumba iliyo hasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwili wako ni nyumba ya nini? Nyumba ya nuru. Haleluya. Amina, kama ni nyumba ya nuru. Lakini hapa Ezekiel anatuambia, mwanadamu, wewe unakaa kati ya nyumba iliyo hasi, watu ambao wana macho ya kuona ila hawaoni. Wakina nani? Watu walioko gizani. Macho unayo lakini huoni. Huoni nini? Ile nuru ambayo Mungu anataka uione. Bwana Yesu asifiwe sana. Ile njia ambayo inafunuliwa, imefunuliwa, hauijui, hauielewi, kwa sababu macho yako yamepigwa upofu. Haya macho ya nje yanaona, lakini tulikwambia wewe ni ile nafsi inayoishi ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Huu mwili ni kopo tu, ile pumzi iliyopulizwa, ile ndiyo roho. Haleluya. Pumzi iliyopulizwa na Bwana kwa Adamu ikatokea kwa nafsi hai. Adamu akanyanyuka, ndio akawa mwanadamu, akawa mtu. Ni ile pumzi iliyopulizwa. Ina maana wewe ni ile nafsi hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Huu mwili ni kopo tu. Ndio maana nakwambia una macho lakini hauoni. Kwa nini una macho hapo hauoni? Inakuwaje kwaje una macho hapo hauoni? Ina maana una macho ya mwilini lakini nafsi yako imekufa, haioni, ni giza. Bwana Yesu asifiwe sana. Una masikio lakini hausikii. Imekaje kaje? Na sio kiziwi. Hapa sasa hivi tunasikilizana, tunaelewana. Lakini Biblia inakwambia una masikio lakini hausikii. Ikimaanisha nini? Sio masikio haya, ni masikio yale ya ndani ambayo hayo ndio yanayokupa wewe nuru ya kwenda kumulikia ulimwengu. Yale macho yanatakiwa yaone ya ndani ili uweze kupata nuru ya kumulikia ulimwengu. Unashindwa kutambua malengo yako ya maisha au kusudi lako kwa sababu taa ya mwili inaona giza. Taa ya mwili ni jicho. Kama jicho lako halioni, ina maana mwili wako ni giza. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Sasa kama mwili wako ni giza, ina maana hauwezi ukamzalia Mungu matunda. Hauwezi ukaleta impact kwenye ufalme wa Mungu. Wewe sio nuru ya ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe sana watu wa Dar es Salaam. Na tuko kwenye jiji kubwa. Ukitembea kule na viatu virefu, umependeza, mtu anaweza kukuona kama nuru, lakini ni giza. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anataka macho yako ya ndani yafunguke ili uweze kufunguliwa humu ndani upate kuona. Nazungumza kitu gani? Kabla sijaokoka nilikuwa nakula, nilikuwa navaa, nilikuwa na sehemu ya kulala. Ina maana nilikuwa na uwezo wa kuona, uwezo wa kuvaa na kufanya chochote. Lakini nilikuwa gizani, nilikuwa sio nuru ya ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nilipokuja Bwana. Hapo ndipo nilipo sasa funguka ndani. Ina maana macho yangu yalitolewa ule upofu, masikio yangu yakafunguliwa. Nilikuwa natembea lakini sisikii. Haleluya. Tena nilikuwa nikisikia mahubiri nasema, hawa nao walishachanganyikiwa na piga piga kelele ovyo ovyo. Kama leo watu wengine watasema tu, huyu naye anapiga kelele sauti na kualuza. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilikuwa sisikii. Lakini baada ya kuokoka na kumkaribia Yesu, pale ndipo nilipofunguliwa na kutambua sasa kumbe nilikuwa gizani. Natembea lakini nilikuwa niko gizani. Wala nilikuwa sina impact yoyote kwenye ufalme wa Mungu. Hakuna matokeo yoyote niliyokuwa nayapeleka kwenye ufalme wa Mungu. Kwa hiyo nilipokuja sasa kuokoka na kumtafuta Mungu na kujua, ndipo ambapo Mungu akaanza kujifunua. Na ni kweli nikaanza kupata au kujua siri nyingi za ufalme. Hapo sasa ndio natamani kukaa tu magotini muda wote, kwa sababu masikio yalifunguka kwa namna isiyo ya kawaida. Unamsikia Mungu anasema na wewe. Hujakaa vizuri, ukiingia ndani zaidi unamsikia Yesu anakuja tena na nguvu isiyo ya kawaida, anazungumza na wewe. Hujakaa vizuri, Roho Mtakatifu anazungumza na wewe, anakuelewesha sehemu ya kupita. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapo ndipo niliposhtuka nikasema hivi, kumbe mimi nilikuwa niko sehemu gani? Nilikuwa nimetupa wapi? Kwa miaka hiyo niliyopita yote, ningekuwa nimefunguliwa mimi ningekuwa wapi sasa hivi? Kumbe shetani alikuwa ameshanipiga upofu. Na yumba yumba tu mtaani. Nafanya hii biashara haikai. Nafanya hii biashara haikai. Hii haikai. Tafuta ajira zikaliki. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akaniambia nafasi yako iko sehemu hapa. Nafasi yako ni hii hapa. Nataka ukae hapa. Na hapa ndipo nipo ambapo niko sasa hivi. Na ninafanya kazi ya Mungu. Mimi ni nuru ya ulimwengu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Napeleka matokeo kwenye ufalme. Na bado haitoshi, namwambia Mungu bado ninataka nikaze buti ile miaka iliyopotea. Yaani nihakikishe nimelipa hapa. Yaani lazima nilete matokeo yasiyo ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Nimekwambia kuna watu ambao wanakuwa na giza, hawatambui wala hawaelewi. Ndivyo nilivyokuwa. Na watu wengi wanajua nilikuwa navuta bangi na kunywa pombe na nini na nini na nafanya hayo yote gizani. Sasa hebu kuwa na uchungu ndani yako. Kuwa na uchungu kabisa. Alafu usikate tamaa, mwambie Mungu, mimi nimeamua kutokata tamaa. Na kutafuta mpaka nikupate. Uniweke kwenye nafasi, nihakikishe inakuwa nuru ya ulimwengu. Nihakikishe nailinda nafasi yangu unayonipa. Bwana Yesu asifiwe sana. Luka sura ya 11 mstari wa 34 mpaka 36 unasema, taa ya mwili ni jicho. Basi jicho lako likiwa safi, mwili wako wote unao mwanga. Lakini likiwa bovu, mwili wako nao una giza. Angalia basi mwanga ulio ndani yako usije ukawa giza. Basi kama mwanga umeenea katika mwili wako wote, wala hauna sehemu iliyo na giza, mwili wako wote utakuwa na mwanga mtupu, kama vile taa imulikapo kwa mwanga wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikwambia taa ya mwili ni jicho. Anasema basi jicho lako likiwa safi, mwili wako wote unao mwanga. Lakini likiwa bovu, mwili wako unao giza. Kwa kama mpaka leo wewe na Mungu hamuelewani, haujui nafasi yako, ina maana taa ya jicho lako ni bovu. It's obvious mwili wako nao unakuwa giza. Bwana Yesu asifiwe sana. Isaya 43:8 inasema, walete vipofu walio na macho na viziwi walio na masikio. Mimi mstari nilipousoma nilishangaa. Anasema walete vipofu walio na macho. Vipofu alafu ana macho. Anasema viziwi walio na masikio. Nilikaa chini nikatafakari nikasema, kwa hiyo hawa ndio giza la ulimwengu. Vipofu walio na macho ndio tunaosema hapa. Ina maana una macho lakini huoni. Viziwi walio na masikio. Una masikio lakini usikii. Uko gizani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa unatakiwa uamue kuamka, mtu wa Mungu. Amka. Mwambie Mungu, mimi Nataka nisiwe kipofu niliye na macho. Macho yangu nataka yaangaze, yawe nuru. Masikio yangu yaweze kufunguka, yasikie. Haiwezekani na masikio alafu sisikii, nina macho alafu sioni, haiwezekani. Sasa kama una macho alafu huoni, how comes ukajua kusudi lako? Utaielewaje kusudi lako? Utaitambuaje destiny yako? Utaendaje katika njia ya Mungu? Utaelewaje mawazo ya Mungu kama masikio yako yamefungwa? Hauwezi kuelewa. Nimekwambia siku ya leo tunahakikisha kila mtu ambaye giza limo ndani yake linatoka. Haleluya. Linatoka. Tunataka kuona watu ambao wana macho na wanaona, wana masikio na wanasikia, na wanakuwa nuru ya ulimwengu, wanaleta matokeo kwenye ufalme. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Na ili uendelee kuchochea nuru yako, ni lazima ujikite sana na Bwana. Ni lazima uwe mtu wa rohoni. Hata mtu akikwambia wewe leo unajifanya kuwa rohoni sana, mwambie hujui tu. Inawezekana una macho lakini huoni, una masikio lakini husikii. Ndio maana unasema hivyo, nisipokuwa rohoni, nikiwa mwilini, wewe unataka niende gizani, na mimi sitakuwa nuru ya ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Tatizo ni uvivu, tatizo ni uzembe. Ili kufikia nuru ya ulimwengu tunahitajika jitihada, tunahitajika juhudi, inahitajika bidii ya kutosha. Ondoka kwenye maisha ya uvivu. Yaani mtu tu kumtumikia Mungu anaona kazi, yani hataki kuendeshwa, hataki kushughulika. Au unamtumikia Mungu kwa staili gani? Unamtumikia Mungu kwa staili gani? Jikague. Inawezekana una macho ila huoni, una masikio ila husikii, na ni ngumu kweli kweli kuendesha kundi kama hili. Na wewe ni kiongozi ambaye una macho na unaona na masikio unasikia, alafu kundi ulilonalo hawana, wana macho lakini hawaoni. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu wewe unaongoza hivi, wao wanataka waende hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni lazima angalia hata kundi unaloliongoza. Hawa watu macho yao yanaona. Unafanya kazi na watu wa aina gani? Macho yao yanaona, kwa sababu mnaweza mkawa mnalumbana kila siku, kumbe watu masikio wanasikia, wana masikio lakini hawasikii. Wewe kile unachokiona wao hawakioni, yale unayoyasikia wao hawayasikii. Kwa hiyo mnajikuta ofisini mnakuwa na mitafaruku, mnakuwa hamuelewani, kwa sababu kuna watu wengine wako gizani. Mungu anataka wewe sasa uwasaidie hao watu watoke. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio swala la kukaa na kusema mimi nataka kuhama, mimi nataka kuondoka hiyo ofisi. Hiyo sio swala, yaani wewe unakimbia tena na wewe unaenda kwa giza. Haleluya. Mungu anataka hiyo nuru yako iangaze kwa hao watu waweze kuona. Kwa hiyo kamatana nao, waambie tunaenda huku. Huko kwenye familia ambayo hawakuelewi kwa sababu tu wewe ni nuru, haueleweki. Umekaa na kundi ambalo wana macho lakini hawaoni, wana masikio lakini hawasikii, giza imejaa ndani yao, hawakuelewi unachofanya. Kwa hiyo unatakiwa uhakikishe umewaangazia hawa, lile giza litoke ili muweze kwenda sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sehemu yoyote ambayo upo, iwe ni kwenye biashara, iwe ni kwenye eneo lolote, hakikisha wewe ndio unakuwa nuru kwa wale ambao wako. Hata kama bosi wako unamwona hii ni giza tupu, wewe kama ni mfanyakazi uko pale, wewe kuwa nuru ili bosi wako atambue kuna Mungu ambaye unamtumikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kama ni bosi uko na wafanyakazi pale hawakuelewi, ng'ang'ana mpaka wakuelewe, kwa sababu wewe ndio nuru. Haleluya. Na hata kwa watumishi wa Mungu hivyo hivyo, lazima usimamie nuru yako isiondoke. Ni lazima uichochee nuru yako isiondoke. Haiwezekani wewe ni nuru alafu giza likaja likakutoa likakukusanya ukaondoka na wewe ukawa giza. Haiwezekani. Wewe ndiye nuru, ndio unatakiwa uhakikishe ile giza linaondoka, nuru inang'aa pale. Yesu asifiwe sana. Sasa mimi huwa nawaambia kuna watu ambao fikra zao tu zimeshapigwa upofu, Kwa hiyo watu ni ngumu kuelewa makusudi ya Mungu au malengo ya Mungu kwenye maisha yao, kwa sababu fikra zao zimepigwa upofu. Zikipigwa upofu, ina maana fikra hizo ni giza, haziwezi kufunguka wala kuelewa chochote. Na unakutana na mtu anaishi vizuri tu, anakula vizuri, anaweza kama anatembea kapendeza kabisa, lakini fikra yake imepigwa upofu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo watu wanatakiwa kuondolewa upofu kwenye fikra zao, ili nuru iweze kuingia pale, waweze kufunguka na kujua malengo ya Mungu ni yapi, mawazo ya Mungu ni yapi kwenye maisha yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nataka tusome Marko sura ya 5. Marko sura ya 5 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 20, na tutakuwa tunaona kipengele kimoja baada ya kingine kwenye stori hii. Alafu utakaa unajitafakari wewe position yako mwenyewe uko kwenye nafasi gani na uamue kuchukua hatua ipi. Marko sura ya 5 mstari wa kwanza mpaka 20. Tutakuwa tunasoma kipengele kidogo kidogo, tunafafanuliana. Mstari wa kwanza unasema, basi wakafika katika nchi ya Wagerasi ng'ambo ya ziwa. Mara tu Yesu aliposhuka mashuani, mtu mmoja aliyepagawa na pepo mchafu alitoka makaburini akakutana naye. Mtu huyo alikuwa akiishi makaburini, wala hakuna mtu aliyeweza tena kumfunga kwa minyororo. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Unasikia? Anasema mara tu Yesu aliposhuka mashuani, mtu mmoja aliyepagawa pepo mchafu alitoka makaburini akakutana naye. Katika hali ya kawaida huyu mtu ana macho, ana masikio, anaweza kutembea, lakini yuko wapi? Makaburini. Ina maana huyu haijui nafasi yake, yaani yuko gizani. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Sasa ninakwambia, ulishawahi kusikia watumishi wa Mungu anaomba, ninakuvuta nafsi yako makaburini, ninavuta nafsi yako majalalani. Ina maana tayari unatembea, lakini nafsi yako iko makaburini. Unatembea, nafsi yako iko majalalani. Ina maana wewe unaendeshwa na yule aliyekuweka kwenye hiyo nafasi pale. Wewe sio nuru ya ulimwengu, wewe ni giza la ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza kuwa unaenda kazini, lakini nafsi yako iko majalalani. Unaweza kuwa unaenda kabisa unafanya vitu vingine vya msingi, lakini nafsi yako iko makaburini. Mandaraboshene mandara pasi. Hiyo ni giza kubwa limetanda kwenye maisha yako, na hauwezi kuchomoka, kwa sababu mwisho wa siku hayo maisha ambayo unaishi nafsi yako ikiwa kule yanaweza yakaja yakadhihirika mwilini. Ndipo ambapo tunakutana na watu ambao unakutana nao unasema ni vichaa wako makaburini. Wengine sio vichaa, wengine wanatembea kabisa, lakini nafsi zao ziko makaburini. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimekwambia shetani anapiga watu upofu fikra zao. Akikupiga upofu fikra yako, hauwezi kuelewa, hauwezi kutambua hata nuru ukiona nuru, mpaka shetani akuachie. Kama amepiga upofu fikra zako, ina maana ana uwezo wa kukuendesha kwa vyovyote vile, atakupeleka popote, atakuweka kwenye nafasi ambayo yeye anaijua, ambayo anaona hapa huyu anafiti. Na kwenye maisha ya kawaida unaweza ukajikuta huko kwenye nafasi hiyo na ukajiona kama niko kwenye nafasi ya Mungu, kumbe shetani alishakutoa kabisa, ameshapiga upofu fikra zako. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati nimeokoka na Mungu ananifundisha habari za utumishi, nikiwa kwenye maombi ya prayer marathon, nafanya maombi, ghafla nikaonyeshwa ndugu yangu, tunafahamiana vizuri tu, lakini wakati niko kwenye maombi namuona amekaa kwa pembeni kuna kaburi, pembeni kuna jalala kubwa tu, alafu kakaa hapa kwenye kaburi. Lakini ni ndugu ambaye tunafahamiana, tunaishi, na Mungu ananionyesha kwenye ulimwengu wa roho. Kipindi hicho sasa ndio nakulia wokovu, yani niko ndani, Mungu ananifundisha vitu vingine. Sasa nikaanza kulia, nasema Mungu, mbona huyu ndugu yangu yuko kwenye makaburi ni nini? Mungu akaniambia usilie, ngoja nikuonyeshe na waliomweka kwenye makaburi wale pale. Ananionyesha watu na wafahamu. Materebosha na jamaa na rabosa. Tunafahamiana vizuri kabisa. Na ndio waliomvuruga wakamweka makaburini. Maisha ya huyu ndugu Hayaeleweki kabisa. Na ninakwambia ukuaji wake alikuwa ni someone ambaye kama ni kwenye familia mzazi anamwangalia kama potential. Anajua kabisa mzazi anakaa anasema hapa kuna kitu takuja kutoa hapa. Lakini anakuwa hamna kitu kinatolewa, baadaye mzazi anabaki anasema Mungu, anaweza akasema Mungu msimchukue maana hapa tunaishije. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Yuko makaburini, pembeni kuna jalala, alafu kapaka paka uchafu, yani mwili umepakwa vitu vya ajabu ajabu, yani kama wale ambao unaonaga wamekaa jalalani, kapakwa kama vile unga unga mweupe haueleweki, yani nywele zimevurugika, alafu yuko kama hajielewi, yani pale yuko kama hajielewi. Kwa hiyo maisha ya kawaida ukutana naye mnaweza mkasalimiana vizuri, habari nzuri za siku nini, anaendelea na maisha yangu, vipi, uko vizuri? Niko vizuri, niko vizuri, naona siku hizi umeokoka, piga kazi, piga kazi, ananiambia piga kazi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akaniambia waliompeleka ni hawa, na maana hawa ndio wametumika kumpofusha fikra zake. Alikuwa vizuri kabisa, mtu mzuri kabisa, amezaliwa vizuri, ana akili nzuri, alikuwa anapenda kuoga vizuri, lakini baadaye hataki hata kuogaoga. Hajafika kwenye zile level za kule, lakini mpaka kuoga na hataki. Bwana Yesu asifiwe sana. Nafsi yake iko makaburini. Ina maana huyu amepigwa giza lisilo la kawaida. Mungu akaambia hii kazi ni ya kwako kuhakikisha mpaka anarudi. Nasema du, mimi mwenyewe ndo naukulia wokovu. Haleluya. Tunaomba, tunaomba. Ile sio kitu kidogo. Mpaka leo tunaomba anafunguka kidogo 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 kidogo. Ameshatupiwa makorokoro mengi. Kuna siku tunaomba, tunaona hao watu wamemweka kwenye chumba nyumbani kwao. Kile chumba kina makorokoro ya kigangaganga, yamekaa madude ya kigangaganga. Alafu yuko mle kwenye chumba, sio peke yake, wamo wengine ndugu tunafahamiana nao wengi, wamo kwenye chumba. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuliomba, tunawatoa mle. Kwanza tulianza kwa kumuta hawa waliowakamata, tuliwatandika. Haleluya. Piga mpaka mmoja wao akaondoka. Alafu tukawavuta hawa watu, tukawavuta kutoka mle kwenye kile chumba. Wametoka lakini bado hawajakaa sawa. Kwa bado tunaendelea na maombi. Sio kitu kidogo. Kuna watu wamefungwa vitu vya ajabu kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Ndio maana mimi nakwambia umepata neema, umemjua Mungu, acha kuichezea neema. Acha. Kwa sababu ikifika nafasi unaichezea neema, shetani anaweza akakurarua akakukamata, halafu kuchomoka pale inakuwa kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Kuna watu hapa wako kwenye giza kweli kweli, giza totoro. Nafsi zao ziko makaburini, nafsi zao zimechimbiwa kwenye migomba huko Kilimanjaro, nafsi zao zimechimbiwa kwenye mashimo, wengine wako kwenye vyumba. Na ni wengi ambao Mungu alikuwa akituonyesha wasaidio ambao wako kwenye vyumba, nafsi zao ziko kwenye vyumba, na wengine wana makusudi makubwa kabisa ya kufanya, lakini nafsi ziko kwenye vyumba. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Anasema mtu huyo, mstari wa 3, alikuwa akiishi makaburini, wala hakuna mtu aliyeweza tena kumfunga kwa minyororo. Kumbe giza linakupa uwezo wa kufika kwenye mazingira ya ajabu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi huwa napenda kuambia watu wa Mungu, umeokoka, umejua kweli, simamia kweli. Yaani simamia kweli. Yaani usiwe shabiki kwenye mtandao kule unashabikia. Wanao wana complicate ulokole hawa nao.
Tutakuwa tunaishije sasa duniani? Yaani kuna vitu vingine tutakuwa hatufanyi sasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nakwambia kaa karibu na Roho Mtakatifu vizuri. Mpe nafasi Roho Mtakatifu ya kutosha. Hautakaa uongee vitu kama hivyo. Hauwezi ukakaa ukaongea vitu kama hivyo, kwa sababu kuna vitu Roho Mtakatifu atakuwa anakuzuia mambo mengi mpaka utasema sasa Roho Mtakatifu duniani tunaishije sasa? Tunaishije? Nikikata kuna hii utaki nipite. Huku nimekwambia hizi nguo achana nazo. Ukifanya hivi hizi hapana. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo lazima tuhakikishe tunampa Roho Mtakatifu nafasi ya kutosha. Ya kutosha. Mstari wa 4 unasema mara nyingi walimfunga kwa pingu na minyororo, lakini kila mara aliweza kuikata hiyo minyororo na kuzivunja hizo pingu, wala hakuna mtu aliyeweza kumzuia. Haleluya. Kwa giza linaweka vifungo kwa mtu. Unakuwa kwenye kifungo au kwenye vifungo mbalimbali kwa sababu ya giza. Sasa nikwambie, inawezekana hata kwenye uchumi unayumba kwa sababu kuna giza limekufunga, limekukamata. Inawezekana haupati hata kazi kwa sababu kuna giza. Inawezekana ndoa haipatikani mpaka leo, mahusiano ni hayaeleweki, giza. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nawaambiaga kwa Mungu hakuna, yaani ukishakuwa na nuru ya ulimwengu huu, wewe ukishakuwa nuru ya ulimwengu huu, Mungu amekaa na wewe, wala hutakaa uanze kufight kwa ajili ya ndoa, kwa sababu utakuwa na uhakika, tunajua ndoa yangu inakuja. Haleluya. Na huwa zinakuja na zinakuja vizuri, tunashuhudia watu. Tunashuhudia watu. Lakini kuna watu ambao giza limewakamata, wanaonekana hata wakitembea ni wazee. Yaani sura zimevalishwa uzee kwa sababu ya giza. Huyu mtu akiingia kwenye maombi, akapiga maombi ya kutosha, nuru ikaingia ndani yake, ile sura inabadilika. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna vifungo mpaka vya sura. Unafungwa, unaonekana ni mtu wa miaka 70 wakati ni binti wa miaka 20. Unaonekana kijana wa miaka 80, kumbe ni kijana wa miaka 30. Kifungo. Wakati navuta bangi na kunywa pombe, midomo ilikuwa meusi, alafu imepasuka, imekatika katika, alafu mwili ulikuwa na matundu matundu, sura imekakakamaa, imesinyaa. Alafu natembea najiona kwa zamani wa mjini, maana nilikuwa navaa kidume. Tembea. Oya, imekuwaje kwaje na kaje. Mtu akiniona sema umekuwa kama kazee. Haleluya. Kifungo. Hiyo ilikuwa ni giza hilo limepita tena, sio la kawaida. Limekamata mpaka sura. Haueleweki. Ndio maana tunawaambia singles ambao wanakuwa na yaani mimi mpaka maisha sijui imekwaje kwaje, sijui nini nini, angalia. Haleluya. Inawezekana ni vifungo huko gizani. Alafu sasa shetani alivyo hapa anakupeleka, unaenda mpaka kwenye saluni, unashona staili za kizee. Unakutana na mtu dread imekaribia kuchoka, sijui ndio dread, sijui ndio nini, huku sura zimesha, yani hapa nywele zimekuwa kama mvinja. Unajiuliza huyo, si kweli, si mnakutana nao unajiuliza huyo atakuwa kwenye 50 60. Lakini kumbe tu ni ukija siku akija kukaa vizuri, amechana nywele zake vizuri, sasa wewe siku ile alikuwa anaonekana kama 60, lakini sasa hivi mbona kama tu mdada tu mrembo tu miaka tu 20 na ngapi 30. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa mimi sasa hivi sinaonekana tu niko vizuri. Nikikuonyesha zile picha za kule. Alafu nimepiga na vikepu vyangu, piga na kepu. Kaptula hapo ta, buti mchuchumio, buti kubwa pa. Na mimi najiona mjanja. Kwenye milima ya Mwanza pu. Pa. Ka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hivi nikijana sasa nilikuwa napiga kabisa picha. Haleluya. Naambia haya mambo yani shetani anavuruga hizi Bangi, masigara yanazeesha kweli kweli, yaani ni mapepo, giza tupu. Nimeshangaa, nimeingia kwenye maombi, napiga maombi, si hata kabla sijapaka sijui manini nini sijui madude gani, mwili ulishakubalika, nuru ya Bwana imeingia kweli kweli.
Amen.
Kwa sababu Mungu alitengeneza sio kidogo, alimtengeneza sio kwa kawaida. Na mimi ninakwambia ukweli, ule utengenezaji ulikuwa sio wa kawaida, lakini nilijikana. Huwa nawaambia hata wahudumu, kwa kipindi ambacho Mungu alikuwa ananitengeneza kwa hali ya kawaida, ningeweza kuchukua hata miaka 7. Kwa sababu umekaa ndani, wewe ni ndani tu kwa kipindi kile chote ambacho nilikuwa nakaa masaa 24, wewe uko na Mungu. Sio kitu rahisi. Kwa watu ambao wanakutana na encounter za Mungu, kuna wakati mwili wako mpaka unatamani Mungu akupe break, kwa sababu unakuwa unasikia nguvu isiyo ya kawaida, unasikia yani, Baba si uniache hata kidogo. Sasa niambie, unawezekana unakutana tu na encounter kwa masaa 3, mawili au limoja, lakini ndani yako unatamani kumwambia Mungu imetosha, tuendelee basi, nipe half time hata baadaye au kesho. Sasa niambie, masaa 24, 24 hours, Mungu anakutengeneza tu, mko paka mwili yani mpaka unashindwa kuelewa ufanyeje fanyeje yani. Kuna muda unapiga magoti unamwambia Mungu nisaidie, nisaidie, nipe dakika 5 tu nipumzike kidogo, 5 tu, dakika 3 basi Baba nipumzike tu kidogo. Huwa nawaambia nilikuwa natengenezwa sana, sababu hata mwili wenyewe ulikuwa unatengenezwa. Kichwa kilikuwa kinazungushwa kama tiara. Haleluya. Tena Mungu anakuambia piga magoti hapa, nyosha mikono juu. Unanyosha mikono juu, anakuambia tulia uweponi. Kama tunavyoambiaga tulia uweponi mwa Bwana. Anakuambia tulia uweponi. Ghafla kichwa kinazunguka kama tiara, alafu sio kwa dakika chache. Yaani kinazunguka kinaweza kikachukua hata sijui na dakika hata 10 au 15. Sasa hiyo inaenda, unapewa tu half time kidogo, alafu unarudi tena hapo hapo. Hichi kichwa mpaka unasema Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wakati kichwa kinazunguka kikitulia, au wakati kinaendelea kuzunguka, mimi nasikia hali ambayo sio ya kawaida kwenye kichwa changu. Yaani naanza kuona ni jinsi gani Mungu anaweka vitu vikubwa ndani yangu. Ninaanza kuona mambo mazito kwenye ulimwengu wa roho. Mawazo yanaanza kuja makubwa, lakini si mawazo tu, hadi kwenye maono naanza kuona mambo mazito kabisa ambayo hayajatokea hata sasa hivi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Mambo kichwa mpaka unasema Baba, ngoja basi hata ni note niandike hii haya machache basi. Tayakumbuka yote haya. Vitu vizito. Kuna watu ambao wame experience hichi kitu na tunaamini wananielewa. Haleluya. Na mimi ninakwambia tu wewe, hayupo mwanadamu ambaye Mungu amemuumba wa kawaida, hayupo. Ni kwa sababu tu ni wazembe, hatutaki kumtafuta Mungu. Mimi namshukuru Mungu kwa ile neema aliyonipa. Sio mimi yule, nisingekubali. Kuzuru kichwa kinapigishwa kama tiara, unafikiri ni kawaida? Sio kawaida. Hiyo ni neema. Lakini namshukuru Mungu alinipa uwezo wa kustahimili na kuendelea kukaa uweponi mwake, kukubaliana na kile kitu. Na leo yapo matokeo yanaanza kudhihirika. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Sasa hapo kwenye kichwa kuna muda yani unaona kichwa hichi kimekuwa kikubwa kama, huwa nawaambia, kuna muda unaona kichwa hichi kimekuwa yani kama magorofa sijui ya aina gani. Alafu kuna vitu mazito mazito yamewekwa humu kichwani. Ndio maana mimi nawaambia haiwezekani Mkristo wewe kila siku umeshika handbag unaenda kwenye mall Ya watu wa aina fulani. Hamna Mkristo mwenye mall. Yaani wenye mall ni Wahindi, wenye mall sijui ni watu aina gani? Wewe Palm Village, wewe niende Palm Village. Na kabibi kako. Sikiliza, kuna vitu Mungu ameweka vizito ndani yako ambapo unaweza ukaproduce zaidi ya hiyo Palm Village. Ukaenda kutembea na kimkoba kwenye hii Palm Village unazunguka nacho, ukatoa vitu vizito ambavyo Mungu akaja kutukuza kupitia wewe. Na hiyo ndio nuru ambayo tunaitafuta kwa watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Mwambie jirani yako, unasinzia wewe ni nuru ya ulimwengu hivi wewe umeshafika viwango vya kuna kitu umeshazalisha kweli? Haleluya. Ukimwona jirani anasinzia tu mwambie, hivi umeshazalisha au wewe ndio giza la ulimwengu? Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Na nakwambia inaweza ukaona kama story, lakini ndio kitu ambacho kimenipa neema mimi mpaka leo. I just want God. Namtamani Mungu, nampenda Mungu, nakaa uweponi mwake. Maisha yangu na Mungu haya. Haleluya. Mkono ulikuwa unatikiswa kuliko kawaida. Hii mikono, Mungu anakuambia nyanyua mikono juu. Inapigiswa, inapigiswa, inatengenezwa, inatengenezwa. Yaani mpaka unasema, Mungu, nini hiki? Viungo vinatengenezwa, yani mwili yani haukai kawaida. Kwa muda huo mimi huwa nawaambia, yani ingeweza kuchukua hata miaka 3 hadi 7. Sio kitu kidogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna muda unalazwa chini masaa 11 unyanyuki. Unajaribu kunyanyua mguu haukatoki. Nyanyua mkono hautoki. Mungu amekukamata, anakutengeneza, anashughulika na wewe ili aje uje uwe nuru ya ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo ni lazima uamue kujikana, mtu wa Mungu. Ni lazima uamue kutoka kwenye maisha yako ya kawaida. Mimi ninakwambia hayupo aliyemtafuta Mungu akaacha kuishi, hayupo. Hayupo aliyempata Mungu akaacha kuishi, hayupo. Lazima umtafute Mungu, ukimpata utaishi. Haleluya. Sasa hivi inawezekana unahangaika kwa sababu hujampata Bwana. Siku ya leo tutaomba hivyo vifungo vyote vikuachie, uweze kutembea kwenye nafasi yako, uweze kuishi kwenye nafasi yako. Mimi huwa namwambia Mungu, yaani Mungu umenisaidia, nimeweza kulijua kusudi langu pamoja na makorokoro yangu niliyokuwa nayo yale kule nyuma. Inakuwaje hawa watu wako? Ni lazima wajue makusudi yako Bwana, lazima waliishi kusudi lako. Ipo neema katika kutembea kwenye makusudi ya Mungu. Unatembea kwenye nafasi ya Mungu, unakutana na changamoto, unakutana na vitu mengi, lakini neema ya Mungu inakubeba. Kuna vitu vinakubeba, unavuka. Haimaanishi ukisimama kwenye kusudi la Mungu hautakutana na changamoto. Zipo nyingi tu. Hayupo mwanadamu ambaye hana changamoto, hayupo. Mungu anatupitisha kwenye changamoto sisi wa Kristo ambao tumempokea ili tuweze kumjua zaidi. Na ndio maana tunapaswa kujua Yesu alisema kwenye neno lake, amekuja duniani sio kuleta amani bali mafarakano. Kwa nini mafarakano? Kwa sababu ukishamkubali Yesu ukaamua kusimama kwenye kweli yake, ni ngumu kukubalika kwa watu wengine. Haleluya. Ni ngumu kukubalika kwa watu wengine. Sasa wewe umemkubali Yesu, alafu unatumia jitihada na nguvu ya kukubalika, utachelewa sana. Haleluya. Utachelewa. Amesema hakuja kuleta amani bali mafarakano.
Ina maana pale unapotaja jina la Yesu kuna watu tu lazima wainuke kukupinga. Pale unapomshuhudia Kristo lazima kuna watu watainuka kukupinga. Sasa utakuwa unawabembeleza waweze kukupenda kwa namna gani kama wako kinyume na wewe, wako kinyume na mambo ya Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilikuwa nawaambia Mungu anachotaka unapokutana na watu, pengine wanakuchukia, pengine wanakusema vibaya au jambo lolote lile, unachotakiwa wewe ni kuwapenda na kuwaombea. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana nikakwambia mambo ya Mungu sio mepesi. Na hili ni agizo. Mungu anasema tuwapende maadui zetu. Kwenye neno limeandikwa, Yesu amesema mwenyewe, naambieni wapendeni maadui zenu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kama unachukiwa, kama unafanyia chochote, wewe mpende, muombee. Na hapo ndio huwa panakuwaga ni pagumu. Ndio maana nikakwambia kama unamtaka Mungu lazima ukubali ugumu, kwa sababu sio mambo mepesi. Sasa kama mtu amekuumiza, Kuna wengine wanaumizwa kabisa kweli kweli, tena sio kidogo, kwa sababu kuna mwingine anaweza haya toka tu na panga, anaweza akakupiga ka au anapiga ndugu yako pa, alafu Mungu anakuambia mpende. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mambo ya Mungu sio mepesi, lakini hatuna budi kukubaliana naye. Nafikiri ni rahisi kumpenda mtu aliyemuua ndugu yako? Ni rahisi? Sio jambo rahisi. Lakini neema ya Mungu inayotaka kukusaidia uweze kumpenda. Bwana Yesu asifiwe sana. We, boyfriend amekuumiza, kwa sababu boyfriend anaweza kukuumiza, maumivu yake yakawa makali kuliko hata yule ndugu yako yule ndugu yako aliyopigwa. Haleluya. Girlfriend anaweza akakuumiza, maumivu yake akawa makali kuliko hata ndugu aliyeumizwa. Haleluya. Si mnakutana nao? Sio mnakutana nao, si mnakutana nayo? Maumivu ambayo hapa yaani unatamani sijui ufanyaje. Kwa unatamani kukakamaa kutoka. Lakini Mungu anakuambia wapende, waombee. Kwa Mungu mimi kwa kweli hapo nilishagashindwa. Yaani nilishagashindwa kabisa. Yaani hapo ndo palishashindikana. Wa kwanza alinitesa, wa pili hivyo hivyo, wa tatu hivyo hivyo. Kwa kweli siwezi. Siwezi. Sasa kama hauwezi, kwa hiyo unategemea nini? Utaishije ishije? Mungu mwenyewe ndiye amesema pingana sasa na Mungu. Haleluya. Kama unataka kukua, hautaki kutaka kujua mambo ya Mungu, pingana naye. Lakini kama unataka kuwa na mahusiano naye, kubaliana naye, waachilie hao watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Hapo wewe ni pagumu, watu wa Mungu. Pagumu mno. Lakini mimi nakwambia ukweli, kuna vitu vingi sana, kanuni nyingi sana ambazo leo zinatunyima matokeo kwenye maisha yetu kwa sababu tunaziweka pembeni. Kanuni nyingine tunazozitaka ni pokea gas, I receive. Yaani hiyo ni kanuni moja yake, moja inapendwa. Inapendwa kweli. Pokea nini? I receive. Ninakwambia itakuwa ngumu saa nyingine kwako kureceive kwa sababu ya kanuni zile tu ndogo ndogo ambazo umeziacha. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio Mungu mwenyewe anataka hayo maisha, sasa tutafanyaje? Hakuna budi kuyakwepa. Yaani lazima tupite hapo hapo. Na ninakwambia unaweza kukutana na Changamoto hiyo hiyo mpaka uivuke, yani mpaka ukubaliane. Kwa sababu unaweza kushangaa anatoka huyu boyfriend kukuumiza au girlfriend kukuumiza, hujakaa vizuri, unaenda ofisini unakutana na mwingine anakuumiza. Wewe hivi mimi jamani, mbona ni wanakuwaga tu ni hivyo? Mbona naonewa onewa naonewa onewa? Hapana, Mungu anataka uwasamehe. Anataka ujifunze kuachilia watu. Usipoachilia, hiyo assignment itakuwa inakuja kwako. Haleluya. Mstari wa 5 anasema mchana na usiku alikaa makaburini na milimani akipaza sauti na kujikatakata kwa mawe. Marko sura ya 5 mstari wa 5 unasema mchana na usiku alikaa makaburini na milimani akipaza sauti na kujikatakata kwa mawe. Hapa ndio tunaposema kumbe giza linapoingia, maana huyu mtu fikra yake imepofushwa tayari, ni giza liko ndani yake. Haleluya. Giza limeingia likaharibu mwili. Anasema sauti, akipaza sauti na kujikatakata kwa mawe. Kwa kumbe giza linapoingia ndani ya mtu, huyu mtu ana uwezo wa kujiharibu yeye mwenyewe. Sasa hapa anasema kujikatakata mawe, ina maana anajikata, anajiharibia mwili wake. Lakini kwenye hali ya kawaida tu tunaweza kusema unaharibikiwa na nini? Inawezekana ukawa sasa wewe ni mtu wa kwenda kwenye uzinzi, wewe ni mtu wa kwenda kwenye mambo ya ajabu ajabu, wewe ni mtu wa kushinda disco, unaharibikiwa kwa staili hiyo kwenye maisha yako, kwa sababu giza tayari limesha kuvaa, fikra imepigwa upofu, una macho hauoni, una masikio hausikii, kwa hiyo unatembea tu hauoni chochote, kwa sababu giza limesha kuvaa. Maisha yako ya mwilini ni mabaya kweli kweli, maisha yako ya rohoni ndio basi yalishakufa. Haleluya. Anasema mwili amejikatakata mwili, tayari mwili wake umeharibika. Ina maana maisha yako yanaharibiwa na giza. Ndio maana leo tunakaa, watu wengine wana kazi ya kulalamika, maisha yangu ni magumu, nafanya hivi, nafanya hiki, nafanya hiki. Giza limekupiga. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Kaa na tafakari juu ya safari ya maisha yako, unaendaje endaje, naishije ishije? Au kwenye eneo hili tayari kuna giza limeingia, ndio maana nahangaika na hili eneo hapa. Mstari wa 6 unasema alipomwona Yesu kwa mbali alimkimbilia akamwinamia. 7, akisema kwa sauti kubwa, una nini nami wewe Yesu mwana wa Mungu aliye juu? Kwa jina la Mungu nakusihi usinitese. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Sasa baada ya kumwona Yesu, Biblia inasema alimkimbilia akamwinamia. Yaani ameona nuru akaikimbilia. Haleluya. Alafu ndani yake alikuwa anajua hapa anakuja kumalizwa, kuteswa, yaani yale mapepo. Kwa hiyo kumbe giza lolote likiona mwanga lazima liogope. Haleluya. Kwa hiyo kifungo chochote nuru inapoingia lazima kifungo hicho kiogope. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Mstari wa 8 anasema alisema hivyo kwa kuwa Yesu alikuwa amemwambia, pepo mchafu mtoke mtu huyu. Tayari Yesu alikuwa ameshaachilia mamlaka juu ya yule pepo chafu, juu ya ile giza iliyokuwa ndani yake, ya kwamba hebu mwachie mtu huyu. Yaani ina maana giza lililo ndani ya mtu huyu toka. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya Yesu kufika pale, yule mtu akamwinamia. Lakini sisi leo tunaambiwa habari za Yesu, lakini bado hatukubali kukaa na Yesu. Alafu tunakaa tunapiga tu simu kwa watumishi, maisha yangu magumu, mtumishi wa Mungu.
Unaweza kuzungumza na Mungu huko ukamuuliza eti nimekaje kaje au nimepita kona zisizo sio. Si unajua simu kushika ni rahisi tu, unaandika haraka haraka. Rahisi. Lakini kulipa gharama ni pagumu. Unasema tu watumishi wa Mungu nyie ndio mnaotakiwa mtulipie gharama, sisi tutakuwa tunatoa sadaka. Sadaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Ndugu yangu, usipoamua kuhangaika wewe mwenyewe kwa ajili ya maisha yako, hautachomoka. Vifungo vitakuwa vinakufuata, kifungo kimoja baada ya kingine, kimoja baada ya kingine, havitaisha. Havitaisha. Mstari wa 8 anasema alisema hivyo kwa kuwa Yesu alikuwa amemwambia pepo mchafu mtoke mtu huyu. Basi Yesu akamuuliza, jina lako nani? Naye akajibu, jina langu ni Jeshi, maana sisi tu wengi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kisha akamsihi Yesu asiwafukuze hao pepo katika nchi ile. Kulikuwa na kundi kubwa la nguruwe malishoni kwenye mteremko wa mlima. Basi hao pepo wakamsihi, utupeleke kwa hao nguruwe tuwaingie. Naye akawaruhusu. Basi hao pepo wachafu wakatoka wakaingia kwa wale nguruwe. Kundi lote la nguruwe wapatao 2000 likaporomoka kwenye ule mteremko mkali mpaka ziwani, likatumbukia majini. Unajua nilishangaa, kundi la nguruwe 2000. Ina maana hao mapepo walikuwa 2000. Haleluya. Kwa sababu amesema naomba tupeleke kwenye nguruwe wale. Alafu Biblia inasema kundi la nguruwe 2000. Ina maana ndani ya mtu mmoja kulikuwa na vifungo 2000. Two, ni ngapi? Thousand? 20 au 2? 2000. Si ndio? Sio 200,000. 2000. Yes, niko kwenye mazoezi na Roho Mtakatifu ananipitisha kwenye English. Sasa nashangaa tena 2000 nimesahau jamani. Bwana Yesu asifiwe sana. Pepo 2000 ndani ya mtu mmoja, hebu jiulize. Jiulize huyu mtu anachomokaje? 2000 ina maana yani kwenye maisha yake amepigwa kwenye kila eneo mpaka na zaidi, yani sio tu kwenye kila, yani na zaidi. Kwa sababu wameshamkamata kwenye kila engo, wamekamata. Sijui nini wamekamata, sijui wapi wamekamata, wamekamata kila sehemu, alafu na zaidi. Yaani ina maana yaani hawataki kabisa afunguke, yani afie huko. Ina maana isingekuwa Yesu huyu angekuwa na hali gani? Angekufa hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunazungumza kuna watu wako na vifungo 2000 wanatembea duniani hapa. Vifungo 2000 vimewafunga na wanatembea. Kuna watu wako na vifungo 10 vinawatesa, 10 vingi sana. Kwa sababu mwingine ana kifungo kimoja tu lakini mnahangaika. Kimoja tu. Sasa 2000 unamhitaji Yesu. Na tena sio kawaida. Ukae naye kwenye maisha yako. Usimpe mchezo, usifanye mchezo. Usiweke danadana kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Kuna watu ambao wameokoka hapa lakini bado wana vifungo. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu ulisema tu nimempokea Yesu, lakini hujataka afanye kazi na wewe kwenye maisha yako. Haujampa nafasi Roho Mtakatifu ashughulike, akutengeneze. Kwa unakuta kuna watu wanatembea na vitu vingi vimewakamata. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema naye akawaruhusu, basi hao pepo wachafu wakatoka wakaingia wale nguruwe, kundi lote la nguruwe wapatao 2000 likaporomoka kwenye ule mteremko mkali mpaka ziwani, likatumbukia majini. Wachungaji wa nguruwe walikimbia wakatangaza jambo hilo mjini na mashambani. Watu wakafika kuona yaliyotukia. Mstari wa 15, wakamwambia Yesu, Wakamwona na mtu yule yule aliyekuwa amepagawa na jeshi la pepo ameketi chini. Ndio maana limeitwa jeshi la pepo, sababu pepo wako wengi. Ameketi chini, amevaa nguo na ana akili yake sawa, wakaogopa. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema ameketi chini, amevaa nguo na ana akili yake sawa, wakaogopa. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani ameshavalishwa nuru, alafu tayari kuna vitu vimewekwa ndani yake, ana akili yake sawa. Unajua kuna watu wanatembea duniani wanaishi wana akili ziko sawa, kumbe tayari kuna vifungo 2000 ndani yao. Ina maana akili haziko sawa. Materebosha ndani ya mandara pasi. Ndio maana anahangaika, hajui destiny yake ni ipi, hajui safari yake ni ipi, yuko anazurura zurura tu. Ndio maana nikakwambia nilipofunguliwa mimi kichwa wakati kinazungukwa kama tiara, nikaanza kuona vitu vinatokea sio vya kawaida, mambo makubwa yanatokea kwenye kichwa changu, fahamu zinafunguliwa vitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninakwambia kuna wakati Mungu anatuonyesha mambo makubwa mazito ambayo mpaka unakaa unajiuliza, what is this? Hichi ni kitu gani? Akili inafunguliwa kiasi kwamba unasema haya mambo nilikuwa ninayajulia, ningeyajulia wapi? Ningeyajulia wapi? Mambo mazito, mambo makubwa kama haya. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Na sio tu hivyo. Ulishaona kuna mtu una labda una presentation kesho, alafu leo huku ndani ya chumba unajiandaa kwa ajili ya presentation. Huku ndani kuna wale waoga presentation. Huku ndani unakuwa unajiandaa, unazungumza mwenyewe. Tomorrow if I reach there, I will stand. I will say hi. When I say hi, they will respond. Unajizungumzia huko kwenye kioo, yaani unaona kama audience wako kwenye kioo hapa. Okay, I'm going to talk about, I'll talk about what? About transportation. Transportation. What is transportation? Transportation is the way whereby something is passing through. Something is passing through. Yaani sasa mimi hapo nakupa tu mfano. Wakati unaongea kule ndani, unakuwa unaongea ni unaona kama mbona naongea Kiingereza kizuri? Mbona hapa tu Kiingereza kiko kizuri? Alafu fika sasa kwenye presentation. Fika kwenye presentation. Unasahau kabisa ulisema kama nitasema hi. Unasahau topic uliyosema utaisema. Abakia tu kuangalia. Talk about. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Sasa ninataka nikwambie nini? Mungu anapofungua akili, yaani kile ulichokuwa unakifanya kile kule ndani, vile ambavyo ulikuwa unajisikia vile, ndivyo inavyokuwa kwenye ulimwengu wa roho. Yaani unaanza, yaani unaona ni jinsi gani ulivyo mkubwa, ni jinsi gani unafanya mambo makubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nimefeli presentation nyingi sana. Yaani ni kila presentation kwanza nikienda, ngoja nikashtue kwanza. Pige kabangi kamoja, ndio nirudi nikapande kwenye presentation. Nikifika pale naomba na miwani ya kuazima. Nifiche fiche macho. Nikifika pale naongea vitu havieleweki, walimu wanasema hivi ulikuwa unaongea upuzi gani? Ulikuwa unaongea ujinga gani? Sasa kilichotokea baada ya kuokoka, nikaanza kujiona nikiwa kwenye maeneo mbalimbali nazungumza vitu vya vizito, vitu vizito sana, alafu na watu wazito sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Akasema Mimi huyu huyu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Akili ikafunguliwa. Baadaye nilipoendelea kumjua Mungu, naendelea kutembea na Mungu, kutembea na Mungu, kukaa uweponi mwake, ndipo ambapo nikaanza sasa kurealize kumbe akili yangu ilikuwa imefungwa, sasa imefunguliwa. Kwa sababu sasa hivi nina uwezo wa kuongea hapa hata nikamaliza sijui masaa mangapi bila aibu, na ninaongea vizuri kabisa. Akili imefunguliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Na unaongea tu vitu vya msingi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mimi nikupe tu kitu cha msingi. Inawezekana uko ofisini ulishagadharaulika, wengine kwa sababu ya mavifungo au giza. Lakini ni mtu ambaye ukijiangalia unasema mbona mimi nadharaulika hivi, lakini ndani yangu mbona naona kama kuna vitu ambapo nina uwezo wa kusimama nikaongea kitu hapa kikakaa kikaenda vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ni jambo la kusimama na kuomba ili kuhakikisha haya mafungo yaliyokufunga yanatoka, akili yako inafunguliwa, unapata kusimama vizuri kwenye nafasi yako, unatoa matokeo, unakuwa nuru. Ile akili ikishafunguliwa unakuwa nuru. Ina maana unaanza kuyatambua mawazo ya Mungu, unaanza kuelewa malengo ya maisha yako. Mungu anakuwazia nini? Kusudi lako ni lipi? Una uwezo wa kufanya mambo makubwa kwenye ofisi. Huwa nawaambia kuna watendaji wa kata, watendaji wa vijiji, yaani wakienda mpaka anastaafu mpaka anamaliza, ofisi iko vile vile, ilikuwa ina tofali la choma zaidi, anaondoka tofali limemeguka meguka. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Wewe ndio unatakiwa kubadilisha kama ni nafasi yako hiyo. Ofisi umepewa na tofali la choma, badilisha ofisi iwe ni nzuri kabisa. Ofisi iwe na kila anayekuja anajua kabisa hapa kulikuwa na mtu ambaye akili zake zimefunguliwa. Haleluya. Usikae na kitu unazunguka kwenye ofisi. Oh, niko kwenye auditing office, department ya auditing. Unazunguka hamna matokeo yoyote. Kinachoongezeka ni mwili wako. Kama ni mwanaume kitambi kinaongezeka. Kama ni mwanamke na vitendo, wanawake siku hizi wana vitambi vinaongezeka. Ofisi haikui, hakuna unacho produce kwenye ofisi. Wewe ndio unayeongezeka tu. Hilo ni tatizo. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Sio swala la kukaa unazunguka. Mwambie Mungu, fungua hii akili. Ondoa upofu kwenye fikra zangu. Ninapokuwa ofisini hapa niwe nuru. Sasa utakuwa unaomba promotion wakati wewe mwenyewe ndio unaongezeka. Ofisi haiongezeki, wewe unaongezeka, unaomba promotion ya namna gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Anasema watu walioshuhudia tukio hilo, mstari wa 16, wakawaeleza wengine mambo aliyompata huyo mtu aliyekuwa amepagawa na pepo na juu ya wale nguruwe. Basi wakaanza kumwomba aondoke katika nchi yao. Yesu alipokuwa anapanda mashuani, yule mtu aliyekuwa amepagawa na mapepo akamwomba amruhusu kwenda naye. Lakini Yesu akamkatalia, badala yake akamwambia, nenda nyumbani kwa jamaa yako ukawaambie mambo yote Bwana aliyokutendea na jinsi alivyokuonea huruma. Basi huyo mtu akaenda akaanza kutangaza huko Dekapoli mambo yote Yesu aliyomtendea, watu wote wakashangaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu mtu akawa nuru ya ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kutoka kwenye mapepo 2000 mpaka kuwa nuru ya ulimwengu akimtangaza Yesu. Hichi kitu ndio unachotakiwa kuwa nacho, mtu wa Mungu. Siku ya leo tutaenda kuomba hapa. Tutanyofoa kila aina ya vifungo vinavyokufunga ili vikutoke, Ufunguke na uweze kuwa nuru ya ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndani yako anza kujiambia, nimesema mimi sio giza la ulimwengu, mimi ni nuru ya ulimwengu. Ni lazima tu fikra zangu zitakaa sawa, akili yangu itarudi kama ilikuwa imeondoka. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe sana. Na ni mwisho kabisa nikwambie, kwa mtu ambaye pengine unasema mimi akili yangu iko sawa, shetani bado anakuinda kwa nguvu sana, bado ana uwezo wa kukuondolea nuru yako, ukajikuta umetoka unakuwa giza. Kwa hiyo watch yourself. Kama ndani yako unajua kabisa mimi akili yangu iko vizuri, mwambie Mungu, ninataka niongezeke zaidi, ninataka niangaze zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama nilikuwa ninaangaza ofisini, niangaze kwenye mtaa. Kama nilikuwa naweza kuangaza kwenye mtaa, niangaze kwenye kata. Kama nilikuwa naweza kuangaza kwenye kata, niangaze kwenye wilaya. Toka mpaka nenda kwenye mkoa. Umeona unaangaza kwenye taifa, mwambie Mungu nataka niangaze kwenye mataifa. Mateosha na diamanda la basi. Nuru yako ifunguke, itanuke, iangazie wengi, wafunguliwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Watch yourself. Ninakwambia hicho kwa sababu gani? Wakati tunatembea tembea kwenye mikoa, mimi nimenusurika na mambo mengi sana. Tukiwa tunazunguka hivi kwenye mikoa kwa ajili ya kufanya gathering, kuna mikoa baadhi kidogo ni changamoto. Nikisema changamoto namaanisha kwenye ulimwengu wa leo sio sehemu ya kuiendea kirahisi rahisi. Ni lazima uikazie mkanda, yani mshipi ufunge kweli kweli. Haleluya. Kwa sababu macho yangu mimi Mungu amenipa neema ya kuona, naweza kuona hivyo. Kwa hiyo mnapotembea barabarani, tunaweza tukawa tunatembea na mtumishi, tunaomba, tunafanya nini, tunafanyaje. Sasa nikiwa natembea barabarani, tunaomba saa nyingine mara nyingi, mara kadhaa, yani sio hakijatokea mara moja, ni mara nyingi tu kimeshatokea. Wadudu wanaingia jichoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Nakumbuka kuna mkoa mmoja tulienda, kuna mdudu aliingia. Unajua wale wadudu wanapoingiaga jichoni, yaani wanakuja bila hodi, alafu ulikuwa hata utegemea ameingia ghafla pa. Kwa hiyo akaingia jichoni, jicho likaniuma sana, na pekecha pekecha, yaani mdudu akatoka, mtumishi akanitolea mdudu akatoka, alafu nikawa nasikia maumivu makali kweli kweli, yaani unatamani ufunge jicho hivi. Tumerudi usiku, naona nilikuwa najua kawaida, si wadudu tu wanaweza kuingilia jichoni, naona kawaida tu. Tumerudi usiku kulala, tukiwa kwenye maombi tumekaa, naona kabisa macho yangu yamepigwa ile blur. Mungu akinionyesha vitu naona blur, sioni clear. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Ndio maana ninakwambia mtu wa Mungu, kama unajijua huko kwenye nafasi, yaani wewe kuwa makini kweli kweli. Watch yourself. Haikuishia hapo, tuliingia tukaomba, omba omba omba, maombi ya nguvu kweli kweli, baadaye macho yakarudi kwenye hali yake. Tukaenda kuna mkoa mwingine, kuna siku tumeenda kwenye mkoa mwingine, hivyo hivyo tunatembea kwenye maombi na nini, mdudu akaingia kwenye jicho hivyo hivyo pa.
Ameingia akakata, sioni tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa unaweza ukafikiri ni mdudu wa kawaida, kumbe kuna watu wanatumwa kwenye ulimwengu wa roho. Midudu inatumwa, inakuja kukuvurugia maisha yako, inakuja kukuharibia vitu vyako. Tukaingia kuomba, tumeomba, hiyo hali ikaisha. Lakini nakwambia mtu wa Mungu, sio kitu chepesi. Sio kitu chepesi. Kwa sababu kuna vitu vinapita, unaona bra, unasema hii mbona sioni vizuri, ni nini? Nitakiwa nione hichi kitu nijue kuna nini, lakini sioni vizuri. Kwa hiyo mnaingia kwenye maombi, muombe muombe mpaka macho yafunguke vizuri, yakae yaone vizuri, alafu ndo uanze kuona vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Yaani shetani anakutafuta kwenye maeneo anayojua kabisa nikimpata huyu hapa tayari nimewina. Haijaishia hapo, tumeenda kwenye mkoa mwingine, nikataka kutokea kitu kama hicho, kwa sababu ilibidi nitafute miwani. Huwa tunakuaga na miwani ya sunglasses, lakini sasa ilibidi nitafute miwani ya, kwa sababu kuna muda mwingine hakuna jua la kutisha, kwa hiyo navaa ile miwani. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa unaweza kuwa umevaa miwani unashangaa nakuja napiga kwenye miwani pa. Na kuna siku niko kwenye mkoa mwingine nimesahau kuvaa ile miwani, nikawa nimevaa kitambaa kwa juu. Kile kitambaa nimekisogeza sogeza mpaka hapa. Alikuja, alafu Mungu mzuri nikawa nimemuona wakati anakuja. Alipokuja nikakisogeza kile kitambaa akapa, wala akagonga kwenye kitambaa kata, alafu akashuka chini. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa mimi ninakwambia mtu wa Mungu, ili upate kuelewa kwamba shetani achoki kutuwinda. Shetani achoki kukutafuta. Mungu ameweka vitu vikubwa ndani yako. Kwa hiyo ni lazima uvishikilie. Ni lazima umwambie, fungua Mungu akili yangu niweze kujua namna gani nalinda hizi vitu ulizoniwekea. Manelebosa. Vinginevyo vitapotea. Vinginevyo unaangamia, unapotelewa. Haleluya. Nazungumza hapa, kuna watu ambao walikuwa wanaona lakini sasa hivi wameshapigwa upofu. Kuna watu walikuwa wanaweza kupata vitu kwenye ndoto, kwa tayari upofu umeshaweka kwenye milango yao ya ndoto, hawawezi kuota hata vitu vya maana. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuwa makini. Huwa ninawaambia hata watumishi wa Mungu, mtumishi wa Mungu unatakiwa kuwa makini sana. Wewe ndio unatakiwa kuwa makini mno, kwa sababu sio kila mazingira unatakiwa uende. Sio kila mazingira unatakiwa uende. Wewe unataka uende sherehe hii, uende sherehe hii, unataka uende sherehe hii, unawajua watu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ninakwambia hata wewe mtu wa Mungu uweze kuelewa, sio kila eneo ni la kwenda. Sio kila sehemu ni za kwenda ovyo ovyo. Kwa sababu una uwezo wa kwenda sehemu ambayo Mungu amekutaka uende, lakini bado shetani anakuvizia. Sasa huku sehemu nyingine ambazo unaenda ambazo hata Mungu alikuwa hajui, si ndio utapambana nao? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Jiulize, hivi macho yangu nilivyokuwa naona vizuri, sasa hivi mbona sioni? Shida ni nini? Jiulize. Mbona nilikuwa naota vizuri tu, tena naota mpaka niko mbinguni, nimepapaa angani nazungumza na Mungu. Mbona siku hizi nikiota naota ndoto za ajabu ajabu? Kama sio msanii fulani basi ni kitu fulani cha ajabu. Tatizo ni nini? Haleluya. Mimi nimekwambia shetani anakuja kwa namna nyingi. Anaweza kukupeleka Instagram ukapotelea huko. Kile unachokiona ukilala Unaweza ukakiota kile kile. Umeshinda kukaa na neno la Mungu, ukalala na neno la Mungu, umeenda Instagram ukashinda unaangalia wasanii fulani, usiku unalala unaota mambo ambayo ulikuwa unayatazama. Unalala unaota vitu vilivyokuwa vya dunia. Shibisha nafsi yako neno la Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina. Tumeshukuru.
Haleluya, mpe Yesu makofi ya nguvu kabisa. Wewe nuru ya ulimwengu, ongeza makofi kwa Yesu. Hayatoshi, ni kwa ajili ya Yesu, sio kwa sababu ya mtumishi Beatrice. Wewe ni nuru ya ulimwengu. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe sana. Wangapi wameelewa neno vizuri sana? Wewe ni nuru ya ulimwengu au ni giza? Wewe ni nuru au ni giza? Mbona unaongea kunaangalia chini? Ili kuwe na nuru lazima kuwe na source au power. Kama wewe ni torch, lazima kuwe na betri. Kama ni taa ya sola, lazima kuwe na source of power. Lazima kuwe na umeme. Ile source ni lazima uwe connected. You have to be connected to the power. Amen. Hallelujah. Hiyo power ni nini? Ni Yesu. Anasema ndani yake ndimo ulimo kuwamo uzima. Ule uzima ulikuwa nuru ya watu, nayo nuru yang'aa, nalo giza. Yes, the source of the power of light ni Yesu. Kwa namba moja, kama mtumishi alivyosema, you have to be connected to the power. Kama hauko connected kwenye power, ni giza. Connect na Yesu kwanza. Mpe Yesu maisha yako kwanza, hiyo ni hatua ya kwanza, ili uweze kuangaza. Kama uko hapa na haujaokoka, hujampa Yesu maisha yako, kabla ya kuingia kuomba, hakikisha tukiingia kuomba leo, mtumishi amesema tunaenda kuomba hapa leo ili giza liondoke. Hatua ya kwanza tumesema ni nini? Wokovu. Kama hujaokoka, kimbia hapa mbele tukuongoze sala ya toba.